Mtazamaji, jina langu ni Official Rose D, mhabarishaji kupitia channel yako pendwa kabisa ya Biomedia. Kama bado hujasubscribe, karibu sana ungane na sisi katika familia kubwa sana hii ya kuhabarika na update mbalimbali kila wakati. Leo tunaangazia story ambako Wema Sepetu amemjibu Mange bila uoga, nitasimama na Rais, followers sio shida zangu, hata mkini unfollow basi sawa tu. Inakuwa ni miongoni mwa story ambazo right now mitandaoni zimetembea sana, ikiwa ni ujumbe ambao ameuchapisha mwanadada Wema Sepetu, unaweza kumuita Tanzania sweetheart. Bana Wema bila uoga wa haya ambayo yanaendelea mitandaoni kuhusiana na uongozi wananchi wake na wasanii kwa sasa. Wananchi Tanzania wamekuwa wakipoteza wasanii ama wakiwapotezea wasanii wote ambao hao walikuwa karibu na chama tawala wakati wa kampeni. So tumeona wasanii wengi wameweza kupoteza followers wa kwao. Sasa mara tu baada ya uchaguzi wamepoteza pia hata ushawishi mitandaoni. So kiufupi hawapo kama ambavyo ilikuwa zamani. Kila ambacho nikifanya inakuwa hakiendi, si Diamond, si Zuchu, Alikiba, Marioo, yote yule, wote wanapotezewa. Mbaya zaidi, hadi siku ya jana Jux aliamua kufuta wimbo wake huko YouTube, unaambiwa mara tu baada ya kuposti wimbo huo ndani ya masaa 24 na kutazamwa na watu 8,000 tu, jambo ambalo hatari sana. Lakini pia Zuchu aliachia wimbo wake naye ndo yale yale, Alikiba the same same. So kiukweli wasanii wameweza kupotezewa sana tu na Watanzania tokea uchaguzi umepita na maandamano ya Oktoba 29. Sababu kuu ya kupotezewa wasanii ni kuwa karibu na chama tawala kama ambavyo niliweza kuzungumza hapo mwanzo. Maana Tanzania wengi kwa sasa wamekuwa kama hawaendani na chama hicho kama ambavyo ilikuwa zamani. Ukiachana haya yote bana, jambo la kushangaza sasa ni mwanadada Wema Sepetu ambaye yeye anawashangaza wengi siku ya jana baada ya kuandika ujumbe mzito bila uoga wote ule kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sitakuwa mwingi wa maneno sana. Ngoja nikusomee kile ambacho aliweza kukiandika Tanzania Sweetheart. Kwa wale wote anawajibu wale ambao wanachochea wasanii kupotezewa ikiwemo Mange, lakini pia Watanzania wengine wengi. Wema aliandika hivi: Hakuna kiongozi aliyewahi kuongoza akakaa kwenye kiti cha urais akapendwa na kila mtu. Hata waliowahi kuongoza hapo zamani sio kwamba walipendwa na kila mtu. Kila kiongozi ataongoza kwa muda wake na ataondoka. Kama hamumpendi Mama Samia, msimpende tu, ila hakuna sababu ya kuvuruga nchi. Ataongoza kwa muda wake, ukiisha ataondoka na atakuja mwingine. Kwa sasa tumvumilie tu, maana ndo namba moja wetu. Mungu akubariki na akutangulie kwenye uongozi wako mama yetu. Sisi tunaokupenda tupo wengi kuliko wasiokupenda. Amini kwamba. My post of the day, kuweni na siku njema na mnaweza kuendelea kupungua hapo kwenye followers, sio shida zangu. Ebana mtazamaji, huu ni ujumbe ambao uliandikwa siku ya jana na mwanadada Wema Sepetu katika Instagram ya kwake. Pengine una maoni gani mtazamaji wetu wa Bio Media? Unaungana na Wema ama una nini cha kumshauri? Unaweza kuandika maoni yako moja kwa moja, tutaweza kuiangazia next video kwa uzuri kabisa. Hapo mnaweza kuenjoy mpaka hapa ambako tumeweza kufikia. Till next time, bye bye.